Sijui Mpanzu, sijui kaka. Kwanza golikipa hamna, mna shati mle. Lile pazia lile kaka. Angalia migoli ya Winome yote jana kule anapotundikiwa mtoto Amode. Mtoto Amode ana timu mle kaka. Nimekwambia mtoto Amode akiambulia pointi 2 kwenye anafundisha saa ngapi? Hebu pigeni mwenyewe mahesabu. Huwezi kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja, huwezi kutumikia mabwana mawili kwa wakati mmoja. Sasa mapiko anapaka. Alafu hiyo anapaka ina yule. Angalia siku ya kigongo anapotoka jasho, mina ile inafutika ile. Sasa wao unafikiri na hivi unaombea walivyogongeka pale kigoli kimoja kwa Mkapa. Wewe hujasikia anapopiga kelele akwambia tumtaki mtu mwenyewe anapaka mapiko muda wote aondoke. Lakini tunawakumbusha watoto wa Mudi. Si ndio walikuwa wanamfagilia wakasema timu kubwa inaongozwa na meneja. Leo mbona anaanza kumlaumu aondoke? Na tunasema asiondoke jamani, watu wachie mpaka mwezi wa 3. Na TFF nao nalaumu. Kuna wameitoa mechi ya mwezi wa 12, wamepeleka mwezi wa 3. Mimi nataka mwezi wa 12 ule ule. Nataka nikamfukuzishe kazi yule kaka. Kaka namnaye mimi yule. Kwa timu lile bovu lile. Wewe subiri anakuja kukutana na shoga yake ambaye ana point yule kichwa cha mwendo wazimu na yeye mwenyewe. Yule mfunga madishi yuko Zanzibar kule. Wote wale wamekuwa madanga. Wanagawa, wanagawa nyumbani, wanagawa ugenini. Sasa anakutana tarehe 7. Angalau anapochezea ila sema wale wanapokutana sasa. Mimi sisemagi ni mechi ya Mzizima Dabi. Nasema hapa amekutana wauza juisi watupu. Mweneji kwa za mweneji. Sasa nayewahi kumnywesha mwenzie juisi ni mjanja kwa mwenzie. Hiyo mechi mimi siitiliagi sana maanani. Mechi ya Azamu na watoto Mudi, shamba la bwana ile mbuza bwana ile pipa na mfuniko wale. Mweneji kwa za mweneji, kuna nini tena hapo? Kwa hiyo bwana, si acha tuendelee kula good time mpaka sasa hivi tuna pointi zetu 4. Walikuwa wanasema kundi gumu, sasa tunajiuliza ule msemo wa kwamba kundi gumu bado ipo au limeisha? Maana sasa tunaona maajabu ya Musa kwamba mwenye kundi gumu anashinda, mwenye kundi jepesi anagongwa. Sasa watoto wa Mudi mpaka sasa hivi. Alafu ile timu nimeiangalia kwa hapa Tanzania naifananisha na Kagera Sukari. Ile timu waliocheza nao ile Stand Marini. Ile sasa na Kagera Sukari. Sasa kama mtu anakwenda kupigika na Kagera Sukari, wewe unafikia kija kwangu na mlamba ngapi yule? Kama sijamlamba 8 mle kaka. Hamna timu mle kaka. Kaka, hamna timu mle kaka.
Kwa Mudi hamna timu.
Kuna timu itoke wapi? Wewe unaona jana alikuwa anazunguka tu na kaptula tu ndani, ulimi huu mpaka unabunuza chini, ulimi ndala, ulimi nyoka, ulimi huu umemtoka jana pale. Na wale wenyewe kwa makini, hata refari mwenyewe jana yule naye alikuwa kabeti 2-1. Kwa sababu angalia goli lile alivyopewa kibajaji goli la tatu lile, kaka likataa. Kwa sababu imekwenda movement nzuri kabisa. Si ndio hivyo kaka? Ile goli la tatu nalizungumzia hapa. Imekwenda movement nzuri kabisa. Lile panzi lao baada ya kudaka mpira anadaka miguu ya mtu. Mwisho wa siku ikamkuta mjalabu mchezaji wa Stade Malien kule. Akamalizia pasi nzuri. Kamba chuma cha tatu bajaji, lakini mwisho wa siku anakuja kusema penalty goli la Cheninala. Kwa nini asingeruhusu lile lile ya level ile kwa kabeti 2-1 ile? Lakini bwana ile ile boda boda aliopewa inamtosha kabisa. Sasa tunamwambia karibu kwenye ligi kwa kaka akatoboe yule kaka. Na akitoboa kwenye hatua makundi, akitoboa labda atoboe pua na masikio. Mtoto Mudi biashara yake ishaisha mle kaka. Aishaisha mle kaka.
Usimkatie Simba tamaa.
Na nimekwambia so Simba, huyo anaitwa Simbilisi yule mdogo mdogo. Kile unakijua kisimbilisi? Kidogo dogo kile kinakaaga bandani ndio yule. Kwanza ukitaka kujua kabisa wale watoto wamefeli. Unakumbuka miaka ya nyuma nyuma Simba alikuwa na kwenye logo yake alikuwa kaenea pale. Lakini sasa leo unaona ameweka bichwa. Mudi naye mlafi, kala mapupu, kala bandama, kala figo, kala utumbo, limebaki bichwa. Sasa bichwa peke yake litafanya kazi kaka. Na ndio maana anachapika. Mwache endelee kuchapika kaka. Aende wapi kaka? Baba kwa timu ile. Waulize hata watoto wa Mudi wenyewe. Wao wenyewe wanajua kabisa hii treni mwisho Kigoma. Yupo hapa hapa kambi za Mwenge, aende wapi mtoto wa Mudi kaka? Kaka.
Ile kauli ya Simba ya kimataifa mnaiona?
Wewe waulize kimataifa, kimataifa ya wapi kaka? Na wakati hapa tushamuona kambi za Mwenge. Kwanza walivyokuwa wanasema kwa Mkapa atoki mtu, na mimi nilikuwa nashangaa. Kwa Mkapa unashindwaje kutoka migeti yote? Unaona watu wanakurupuka. Hiyo kauli shakatika. Alafu msichokijua, mtoto wa Mudi kaloga mpaka akajiroga mwenyewe, kwa sababu mtoto wa Mudi anatuviziaga sisi, maana sisi tunakuaga wa kwanza kwenda kucheza pale kwa Mkapa. Kwa anatutegeaga ukinyemba pale njia panda ili tukifika sisi tunase. Na ndio maana msimu uliopita tulishaga hatua makundi. Hata juzi juzi hapa kwenye mechi ya Silver bila viongozi wa Yanga kushtuka ile kutopeleka mazoezini timu. Baba tungepeleka tulikuwa tunaisha. Sasa tukashtuka, ni mtoto wa Mudi alikuwa ametutupia ukinyemba. Sasa mtoto wa Mudi ile dua alikuwa anaisoma kwamba ije ninase mimi, mwisho wa siku akakuta yule mfunga madishi kaenda Zanzibar, yule Singida kaenda Zanzibar, Yanga kaenda Zanzibar. Ala, sasa kaenda mwenyewe, kaenda kanasa mwenyewe. Ndio tukoja kwenye ule msemo kwamba mchimba shimo kajifukia mwenyewe. Kwa hiyo yule kaloga mpaka akajiroga mwenyewe. Sasa yule ndo mtoto wa Mudi, ukiachana na mambo ya kunyemba na timu mle kaka. Kuna mchezaji atoke wapi mle kaka? Kaka. Yaani mimi ni tambe. Wewe angalia habari ya mjini kwenye kafu nani?
Habari ya mjini sasa hivi Dube, habari ya mjini sasa hivi Mzize. Twende kwa mtoto wa Mudi. Na mpaka tuzo juzi juzi hapa ameahirisha itakuwa zifanyike mwezi wa 12. Zote zilikuwa zinakwenda kwa kina Boja na kina Mzize pamoja na kina Pacome pamoja na wameona hata Yanga anakwenda kuzoa zote kwa kina Diala huko. Wameahirisha sio anapeleka mwezi wa ngapi tena? Lakini mwanaume akula utamcheleweshea kula tu. Kula kuko pale pale kaka. Kwa pilali la Uyanga sile, mtoto wa Mudi ana maajabu kaka.
Utofauti wa Simba na Young Africans kwenye michuano ya kimataifa ni nini?
Kwanza msitulinganishe na watu ajabu kwanza. Mnavyotulinganisha kwanza sisi na watoto moja. Yaani mtoto wa Mudi nafananisha na Dodoma Jiji, tofauti Dodoma Jiji ilochangamka. Kwanza utofauti ni mkubwa. Kwanza sisi tuna quality ya wachezaji, tuna quality ya viongozi, kwenye benchi la ufundi limeenea. Sasa unavyonifananisha mimi na mtoto wa Mudi, mnakuwa mnatukosesha hadhi ndugu zanguni. Yaani mtoto wa Mudi niweke. Yaani mtoto wa Mudi mweke kwenye ligi ya mabingwa. Na mimi niweke. Na ndio maana hata msimu muangalie kaanzia wapi? Kwenye mechi nani misimu minne nyuma huko alikuwa anaanzia hatua pili. Muulize msimu kaanzia hatua gani? Anafundisha saa ngapi? Mpigeni mwenyewe mahesabu. Huwezi kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja, huwezi kutumikia mabwana mawili kwa wakati mmoja. Sasa mapiko anapaka. Alafu yule anapaka ina yule. Angalia siku ya kigongo anapotoka jasho, mina ile inafutika ile. Sasa wao unafikiri na hivi unaombea walivyogongeka pale kigoli kimoja kwa Mkapa. Wewe hujasikia anapopiga kelele akwambia tumtaki mtu mwenyewe anapaka mapiko muda wote aondoke. Lakini tunawakumbusha watoto wa Mudi. Si ndio walikuwa wanamfagilia wakasema timu kubwa inaongozwa na meneja. Leo mbona anaanza kumlaumu aondoke? Na tunasema asiondoke jamani, watu wachie mpaka mwezi wa tatu. Na TFF nao nalaumu, kwa nini wameitoa mechi ya mwezi wa 12 wamepeleka mwezi wa tatu? Mimi nataka mwezi wa 12 ule ule. Nataka nikamfukuzishe kazi yule kaka. Kaka namnaye mimi yule. Kwa timu lile bovu lile lile lile. Wewe subiri anakuja kukutana na shoga yake ambaye ana point yule kichwa cha mwendo wazimu na yeye mwenyewe. Yule mfunga madishi yuko Zanzibar kule. Wote wale wamekuwa madanga. Wanagawa, wanagawa nyumbani, wanagawa ugenini. Sasa anakutana tarehe 7. Angalau anapochezea ila sema wale wanapokutana sasa. Mimi sisemagi ni mechi ya Mzizima Dabi. Nasema hapa amekutana wauza juisi watupu. Mweneji kwa za mweneji. Sasa nayewahi kumnywesha mwenzie juisi ni mjanja kwa mwenzie. Hiyo mechi mimi siitiliagi sana maanani. Mechi ya Azamu na watoto Mudi, shamba la bwana ile mbuza bwana ile pipa na mfuniko wale. Mweneji kwa za mweneji, kuna nini tena hapo? Kwa hiyo bwana, si acha tuendelee kula good time mpaka sasa hivi tuna pointi zetu 4. Walikuwa wanasema kundi gumu, sasa tunajiuliza ule msemo wa kwamba kundi gumu bado ipo au limeisha? Maana sasa tunaona maajabu ya Musa kwamba mwenye kundi gumu anashinda, mwenye kundi jepesi anagongwa. Sasa watoto wa Mudi mpaka sasa hivi. Alafu ile timu nimeiangalia kwa hapa Tanzania naifananisha na Kagera Sukari. Ile timu waliocheza nao ile Stand Marine. Ile sasa na Kagera Sukari. Sasa kama mtu anakwenda kupigika na Kagera Sukari, wewe unafikia kija kwangu na mlamba ngapi yule? Kama sijamlamba 8 mle kaka. Hamna timu mle kaka. Kaka, hamna timu mle kaka.
Kwa hiyo mtoto wa Mudi hamna timu.
Kuna timu itoke wapi? Wewe unaona jana alikuwa anazunguka tu na kaptula tu ndani, ulimi huu mpaka unaburuza chini, ulimi ndala, ulimi nyoka, ulimi huu umemtoka jana pale. Na wale wenyewe kwa makini, hata refari mwenyewe jana yule naye alikuwa kabeti 2-1. Kwa sababu angalia goli lile alivyopewa kibajaji goli la tatu lile, kaka likataa. Kwa sababu imekwenda movement nzuri kabisa. Si ndio hivyo kaka? Ile goli la tatu nalizungumzia hapa. Imekwenda movement nzuri kabisa. Lile panzi lao baada ya kudaka mpira anadaka miguu ya mtu. Mwisho wa siku ikamkuta mjalabu mchezaji wa Stade Malien kule. Akamalizia pasi nzuri. Kamba chuma cha tatu bajaji, lakini mwisho wa siku anakuja kusema penalty goli la Cheninala. Kwa nini asingeruhusu lile lile ya level ile kwa kabeti 2-1 ile? Lakini bwana ile ile boda boda aliopewa inamtosha kabisa. Sasa tunamwambia karibu kwenye ligi kwa kaka akatoboe yule kaka. Na akitoboa kwenye hatua makundi, akitoboa labda atoboe pua na masikio. Mtoto Mudi biashara yake ishaisha mle kaka. Aishaisha mle kaka.
Usimkatie Simba tamaa.
Na nimekwambia so Simba, huyo anaitwa Simbilisi yule mdogo mdogo. Kile unakijua kisimbilisi? Kidogo dogo kile kinakaaga bandani ndio yule. Kwanza ukitaka kujua kabisa wale watoto wamefeli. Unakumbuka miaka ya nyuma nyuma Simba alikuwa na kwenye logo yake alikuwa kaenea pale. Lakini sasa leo unaona ameweka bichwa. Mudi naye mlafi, kala mapupu, kala bandama, kala figo, kala utumbo, limebaki bichwa. Sasa bichwa peke yake litafanya kazi kaka. Na ndio maana anachapika. Mwache endelee kuchapika kaka. Aende wapi kaka? Baba kwa timu ile. Waulize hata watoto wa Mudi wenyewe. Wao wenyewe wanajua kabisa hii treni mwisho Kigoma. Yupo hapa hapa kambi za Mwenge, aende wapi mtoto wa Mudi kaka? Kaka. Hey.
Ile kauli ya Simba ya kimataifa mnaiona?
Wewe waulize kimataifa, kimataifa ya wapi kaka? Na wakati hapa tushamuona kambi za Mwenge. Kwanza walivyokuwa wanasema kwa Mkapa atoki mtu, na mimi nilikuwa nashangaa. Kwa Mkapa unashindwaje kutoka migeti yote? Unaona watu wanakurupuka. Hiyo kauli shakatika. Alafu msichokijua, mtoto wa Mudi kaloga mpaka akajiroga mwenyewe, kwa sababu mtoto wa Mudi anatuviziaga sisi, maana sisi tunakuaga wa kwanza kwenda kucheza pale kwa Mkapa. Kwa anatutegeaga ukinyemba pale njia panda ili tukifika sisi tunase. Na ndio maana msimu uliopita tulishaga hatua makundi. Hata juzi juzi hapa kwenye mechi ya Silver bila viongozi wa Yanga kushtuka ile kutopeleka mazoezini timu.
Baba tungepeleka tulikuwa tunaisha hawa. Sasa tukashtuka, ni mtoto wa Mudi alikuwa ametutupia ukinyemba. Sasa mtoto wa Mudi ile dua alikuwa anaisoma kwamba ije ninase mimi. Mwisho wa siku akakuta ule mfunga madishi kaenda Zanzibar, yule Singida kaenda Zanzibar, Yanga kaenda Zanzibar. Ala, sasa kaenda mwenyewe, kaenda kanasa mwenyewe, ndio tukoja kwenye ule msemo kwamba mchimba shimo kajifukia mwenyewe. Kwa hiyo yule kaloga mpaka kajiroga mwenyewe. Sasa ule ndo mtoto wa Mudi, ukiachana na mambo ya kunyemba ana timu mle kaka. Kuna mchezaji atoke wapi mle kaka? Kaka. Yaani mimi nitambe. Wewe angalia habari ya mjini kwenye kafu nani? Habari ya mjini sasa hivi Dube, habari ya mjini sasa hivi Mzize. Ah, twende kwa mtoto wa Mudi. Na mpaka tuzo juzi juzi hapa ameahirisha itakuwa zifanyike mwezi wa 12. Zote zilikuwa zinakwenda kwa kina Boya na kina Mzize pamoja na kina Pacome pamoja na wameona hata Yanga anakwenda kuzoa zote kwa kina Diala huko. Wameahirisha sio anapeleka mwezi wa ngapi tena? Lakini mwanaume akula utamcheleweshea kula tu. Kula kuko pale pale kaka. Kwa pilali la Uyanga sile, ah, mtoto wa Mudi ana maajabu kaka.
Utofauti wa Simba na Young Africans kwenye michuano ya kimataifa ni nini?
Kwanza msitulinganishe na watu ajabu kwanza. Mnavyotulinganisha kwanza sisi na watoto moja. Yaani mtoto wa Mudi nafananisha na Dodoma Jiji, tofauti na Dodoma Jiji iliyochangamka. Kwanza utofauti ni mkubwa. Kwanza sisi tuna quality ya wachezaji, tuna quality ya viongozi, kwenye benchi la ufundi limeenea. Sasa unavyonifananisha mimi na mtoto wa Mudi, mnakuwa mnatukosesha hadhi ndugu zanguni. Yaani mtoto wa Mudi niweke. Yaani mtoto wa Mudi mweke kwenye ligi ya mabingwa. Na mimi niweke. Na ndio maana hata msimu muangalie kaanzia wapi? Kwenye mechi nani misimu minne nyuma huko alikuwa anaanzia hatua pili. Ah, muulize msimu kaanzia hatua gani?